Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Naambiwa kwamba tasnia ya filamu duniani imekuwa ikiangaliwa kwa jicho kubwa zaidi na wasanii, huku kati ya wasanii wengi kabisa wanaambiwa kwamba wanaotoka katika bara la Afrika wachache ndio wanaofanikiwa kupenya na kuingia kwenye kiwanda kizima. Nazungumzia kiwanda maarufu kabisa cha filamu, nazungumzia pale nchini Marekani, ambako kiutaratibu tu tunaita kama Hollywood kwa uzuri kabisa. Sasa leo mzee wangu nakuletea orodha ya waigizaji 10 wa kike ambao wenye asili ya Kiafrika na wanafanya vizuri kabisa katika Hollywood na kupeperusha vyema kabisa, nazungumzia bendera za nchi zao, au sio? Sawa. Bwana, wasanii hao inawezekana wakawa ni wazaliwa wa hapa Afrika au wazazi wao ni wa Afrika, lakini walihamia huko ughaibuni kwa sababu mbalimbali za kimaisha. Tumeelewana vizuri? Oh yes. Sasa tuanzie hapo mzee wangu, nafasi ya 10 kabisa kiutaratibu, tukamcheki mwanadada kumwitaga Sophie Okonedo. Umeelewa? Sawa. Bwana, unaambiwa kwamba baba yake mzazi akiwa ni Mnigeria na mama yake akiwa ni Myahudi, na Sophia naye ana uraia wa Uingereza. Sawa? Amefanikiwa kukaa kwenye ramani ya Hollywood kwa kuigiza kwenye bonge moja ya filamu iliyokwenda kwa jina la Hotel Rwanda, na bila kusahau bonge moja ya filamu ambayo ilikuwa ikiitwa kwa jina la When Nature Call na nyingine nyingi ambazo mwanamama huyo pia alizifanya kwa uzuri kabisa. Umeelewa? Okay, so alikuwa ni mwanamama wa 10 ambayo kiutaratibu tu tumetoka kumchora pia, so tudondoke pia na mwanadada wa 9, ambako hapo sasa tutaenda kuzungumza na mwanamama ambaye anayefahamika kwa jina la Danai Gurira. Kwa uzuri kabisa, Danai bwana akiwa ni mtoto wa mwanakemia kutoka pale Zimbabwe na alizaliwa huko Iowa, Marekani, ambako baba yake alikuwa akifundisha somo la kemia, na unaambiwa kwamba alisoma sanaa yake, jambo ambalo lilikuja kumlipa kwenye maisha yake, kwani aliweza kuigiza kwenye moja kati ya filamu ambayo iliweza kuvunja rekodi kutoka kule Hollywood, na filamu hiyo ilijulikana kwa jina la The Walking Dead, bila kusahau bonge moja ya filamu kubwa kabisa naizungumzia Black Panther, au sio? Kwa uzuri kabisa. So moja kati ya mwanamama ambaye pia alifanya vizuri kabisa, namzungumzia Danai Gurira kwa uzuri. So alikuwa ni mwanamama wa 9 kwa uzuri kabisa katika ule ukurasa wa Africanisity, umeelewa? Sawa, sasa njoo tuguse nafasi ya 8 ambayo kiutaratibu tu kuna mwanamama ambayo anayefahamika kwa jina la Carmen Elizabeth, umeelewa? Yes, sasa huyu mwanamama bwana, ingawa yeye ni raia wa Uingereza, lakini ni Mwafrika kutokana na baba yake kuwa raia halisi kabisa wa Nigeria pale, na mama yake ni Scottish, umeelewa? Sasa yeye alianza kuigiza akiwa nchini Uingereza na baadaye kuhamia huko Marekani, ambako kiutaratibu tu aliendelea na sanaa yake na kupata fursa pia ya kuigiza kwenye filamu kubwa kabisa, naizungumzia filamu ya Bravo One pamoja na Avenger, na kulifanya jina la mwigizaji huyo lizidi kung'aa zaidi katika chungu kile cha Hollywood kule. Tuko sawa? Oh yeah, sasa unajua nambari ya 7 kuna nani ambaye ameikalia namba kwa uzuri kabisa bwana? Unaambiwa kwamba Letitia Khumalo ambaye yeye pia ni mwanadada ambaye alizaliwa pale South Africa kwa uzuri kabisa na alijizolea umaarufu mkubwa sana duniani hususan ni barani Afrika baada ya kuigiza kwenye ile filamu kubwa kabisa, naizungumzia filamu ya Sarafina kwa uzuri kabisa, ambayo kwa utaratibu alicheza kwa ustadi mkubwa sana na kusisimua wengi sana, ambako pia ukicheki hiyo filamu bana, ni filamu ambayo pia inayohusu au ikielezea maisha halisi kabisa ya vijana wa South Africa kule wakati wa vitendo vya ubaguzi wa rangi kwa uzuri kabisa. Lakini pia unaambiwa kwamba Letitia bwana ameshaonekana kwenye filamu kama ya Hotel Rwanda, filamu ambayo pia ilileta hamasa kubwa kabisa, nazungumzia Afrika, na ikisimuliwa jinsi mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 yalivyotokea na jinsi yalivyoathiri nchi hiyo, nazungumzia nchi ya Rwanda kwa uzuri kabisa. Da, noma sana. So bwana, sasa tukacheke pia nambari ya 6 ambayo kwa utaratibu tu kuna moja kati ya mwanamama ambaye anayefahamika kwa jina la Rachel Mwanza, au sio? Unaweza kaisi kama kule kwa watani wetu pia. So kweli unaambiwa kwamba licha ya kuathiriwa na vita vya nyumbani kwao nchini Kongo, Mwanza ni moja kati ya watoto nyota kabisa wanaokuwa kwenye kiwanda cha Hollywood kule. Sasa baada ya kuonekana kwenye filamu ya Rebel pamoja na Wow Watch ambayo ilivuta watu wengi sana kutokana na umahiri wake wa kuigiza. Unaambiwa kwamba hivi sasa binti huyo bwana amepata ufadhili wa masomo akiendeleza kiwango chake cha elimu ambacho alilazimika kukikosa kutokana na ile vita ambayo ilikuwa ikiendelea pale nchini Kongo. Da, aisee, noma sana. Kuna mambo mzee wangu ukiyasikia kwenye bomba basi yaache yaendelee kama yalivyo, au sio? Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. So kubwa zaidi nambari ya 5 hii hapa mzee wangu imeshikiliwa na moja kati ya mwanamama anayefahamika kwa jina la Liya Kebede, au sio? Sawa, sasa unaambiwa kwamba bidada huyo bwana mwenye uzuri wa kuvutia kabisa wa Ethiopia kule, na unaambiwa kwamba Lia yeye alianza sanaa yake kama mwanamitindo, au sio? Sawa, hadi kufikia kutajwa na jarida la Forbes Kuwa kama miongoni mwa wanamitindo bora kabisa wa kike wanaolipwa pesa nyingi zaidi ule mwaka wa 2007. Yeah. Na alipogeukia uigizaji sasa, Lia ameshashirikishwa kwenye filamu kama vile unaambiwa Lord of War, bila kusahau bonge moja ya filamu kubwa kabisa naizungumzia The Best Offer au Yes Safi, ambazo pia zilifanya vizuri kabisa na kumng'arisha huyu mama na kuonekana katika ukurasa mzima wa Hollywood kule, nazungumzia nchini Marekani au yes. And nambari ya 4 mzee wangu imeshikiliwa na nani? Yuko mwanamama anayefahamika kwa jina la Chipo Chung, ambaye huyu bwana kiutaratibu tu tunaambiwa kwamba alizaliwa jijini Dar es Salaam, Tanzania, anazungumzia Bongo Land hapa hapa, kwa wazazi wake wenye mchanganyiko wa asili ya Kichina pamoja na Zimbabwe, au sio? Yes. Sasa Chipo yeye aliishi kwenye kambi za wakimbizi nchi nyingi sana barani Afrika hapa, ikiwemo nchi ya Msumbiji pale na Zimbabwe, au yes, na kufanikiwa pia kusoma katika chuo cha sanaa cha Yale cha nchini Marekani pale, ambacho kilifungua milango zaidi ya sanaa yake na kupata dili za kuigiza katika filamu kali kabisa. Hapa naizungumzia bonge moja ya filamu ambayo iliyokwenda kwa jina la Sunshine pamoja na ile inaitwa In the Loop kwa uzuri kabisa, na nyingine nyingi ambazo pia mwanamama huyo alishiriki na kuzifanya safi kabisa. Sasa hebu tusogee pia tuguse nambari 3, mzee wangu kadondoka nani hapo? Naambiwa kwamba nambari 3 bwana yuko mwanamama anayefahamika kwa jina la Benu Mabena, au sio? Yes, yeye alizaliwa huko nchini Zimbabwe bwana, kwa wazazi wa Kindebele na Zuru, na Bena sasa aliishi maisha yake nchi mbalimbali barani Afrika na Uingereza kule. Sasa unaambiwa kwamba wazazi wake bwana walikuwa wakitafuta hifadhi ya kisiasa na hatimaye kufanikiwa kuweka makazi rasmi kabisa, nazungumzia kule nchini Marekani. Na hapo pia Mabena akaigiza kama mke wa Djimon Hounsou kwenye filamu ya Blood Diamond ambayo ilimpa umaarufu zaidi, licha ya kuwa kwenye filamu nyingine nyingi zaidi ambazo pia mwanamama huyo alizicheza. Da, noma sana. So huo ndo Uafrikanisiti ambao pia tunauzungumzia mzee wangu. So yes, nambari ya pili anafahamika kwa jina la Charlize Theron, au sio? Huyu ni mwanadada aliyezaliwa Afrika Kusini kule na kukulia huko kwa uzuri kabisa, na unaambiwa kwamba alianza sanaa kama mwanamitindo na baadaye alihamia jijini New York ambako alikutana na cast agent. Baada ya hapo pia unaambiwa alipata dili la kuigiza kwenye filamu mbalimbali nchini humo, ikiwemo ile filamu kali kabisa ya Devil Advocate ambayo pia ilifanya vizuri kabisa na nyingine nyingi ambazo pia mwanamama huyo alizifanya pale katika kiwanda kizima, anazungumzia kiwanda cha Hollywood kule, nazungumzia nchini Marekani, au sio? Basi sawa. Okay, so kiutaratibu tu njoo tuguse on point kwa uzuri kabisa, ambako hapo sasa tukacheki na nafasi ya kwanza. Anafahamika kwa jina la Lupita Nyong'o, ambaye huyu mwanamama sasa ni mtoto wa Profesa Anyang' Nyong'o wa nchini Kenya pale, aliyewahi kuishi Mexico huko ambako ndiko alikozaliwa Lupita Nyong'o na kupata elimu yake kwa uzuri kabisa. Umenipata sawa? Sawa. Sasa Lupita bwana alipata umaarufu mkubwa baada ya kushiriki kwenye bonge moja ya filamu kubwa kabisa inayofahamika kwa jina la 12 Years a Slave. Umeelewa safi eh? Sawa, na kufungua milango zaidi ndani ya Hollywood kule, ambapo baadaye pia alifanikiwa kuingia kwenye studio za Marvel na kushiriki filamu mbalimbali ikiwemo ile filamu ya Black Panther kwa uzuri kabisa, ambayo pia ilimng'arisha zaidi duniani mwanamama huyo. Na hapo pia katika hiyo filamu bwana, sasa unaambiwa kwamba aliyocheza kama ni mfalme wa Wakanda, huyu ni moja kati ya miamba mikubwa kabisa ambaye anamzungumzia Jomba kumwitaga Boseman, ndiye ilikuwa mfalme katika filamu ambayo ilikwenda kwa jina la Black Panther kwa uzuri kabisa. Bwana, ilikuwa moja kati ya mchongo mkubwa kabisa ambao kwa utaratibu tu nikaona ngoja nikusogezee moja kati ya habari pendwa kabisa, nazungumzia ile kujali pia uafrikanisite wetu kwa uzuri kabisa. Hii ni moja kati ya story bomba kabisa. Hawa ni wakina dada 10 ambao wenye asili ya Kiafrika wanaofanya vizuri katika ukurasa ule wa Hollywood. Mimi naitwa Clarence Aldo, kule mijini kote nazungumzia katika miji ya mitandao ya kijamii kubwa zaidi. Wewe endelea tu kusubscribe YouTube channel yetu kwa story nyingi ambazo kwa utaratibu hakuna mahali ambako zinakomwagwa hizo story zaidi ya hicho kisima.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili, Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote Mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti,